Popote ulipo, kama uliandika maombi matatu au mawili, na katika yale matatu ya kwanza na mawili ya sasa, Mungu amekujibu moja au mawili au matatu yote au mawili yote, naomba uinue mkono wako juu. Kama mkono wako hauwezi kuinuka, inua mwamvuli. Umetendewa, umejibiwa katika maombi matatu au mawili, tayari umejibiwa maombi mojawapo au yote. Simama kwa miguu yako kwa haraka sana. Umejibiwa na umeona mkono wa Bwana. Wewe ndiye uliandika na majibu umeyapata tayari. Nataka pale ulipo kimbia hapa mbele. Watu wa Mungu, kwa nini nawaita hawa? Ninataka ujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Na Yesu akasema, msiache bila kuomba, ombeni ili furaha yenu itimie. Unapoomba na unaona uliandika na Mungu amejibu, imani yako inaongezeka. Kama uliomba kazi, uliandika nataka kazi na umeishajibiwa, nyosha mkono wako juu. Kazi, kazi na umepata, au cheo umepata, nyosha mkono wako. Umefurahi? Nani mtenda miujiza?
Bwana Yesu amenifanya mimi nimekuwa kiongozi katika kampuni yangu ya security guard ambayo Malambe.
Umeongezeka.
Nimeongezeka, nimekuwa kiongozi.
Uliandika, uliandika,
Niliandika mimi niwe kiongozi wa kampuni yangu ya Malambe.
uliandika.
Niliandika hapa hapa.
Tayari imekuwa.
Nimejibiwa hii hapa na barua nayo ya uongozi.
Haleluya! Haleluya! Okay, mama pale tuambie, wewe ulikuwa ni nini mama? Uliandika nini? Haya ni matendo makuu ya nani? Mpigie Yesu makofi.
Mie
Weka hapo. Pokea kibali ukazidi kuwa na hekima ya juu na nyota yako ikang'ae zaidi.
ulivyosema tunyanyue simu juu, anayedaiwa.
Ulinue.
Kwa kweli nimekaa kidogo nikajibiwa, mama uko wapi? Mimi naumwa sana, naomba nikurudishie pesa yako.
Nikurudishie pesa yako. Sikiliza. Hawatatulia mpaka wakulipe. Kama ulikuwa unaumwa kansa au HIV na umepona baada ya kuandika, usiogope, nyosha mkono wako juu. Umepona, ulikuwa unaumwa kansa au HIV. HIV ukifika hapa ni sawa sawa na malaria. Sema amen. Inua juu mkono. Kama upo, kama uko tayari njoo, sogea hapa. Sogea hapa. Usiogope. Mungu akubariki. Ukifika hapa hakuna uzito wa HIV wala kansa. Huo uzito ni uko hapa kwa Yesu, yote yanawezekana.
Sasa hivi nilikuwa nadai hela kwenye simu.
Ulikuwa unadai hela kwenye simu.
Kwenye simu. Ulivyosema inueni simu zenu wote, ulivyozibariki hela ikiingia, sasa hivi ninayo hela kwenye simu.
Umeingia, imeingia hapa hapa bila wewe kupiga simu.
Hapa hapa bila mimi kupiga simu.
Pigia Yesu makofi. Okay, nani alikuwa cancer HIV? Cancer HIV. Naomba asogee hapa, asogee hapa.
Niongee.
Ninahitaji uwe huru tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na HIV ndani ya miaka 2.
Miaka miwili HIV
Baada ya maombi ya kongamano lile la kwanza nilihudhuria siku moja, siku ya mwisho.
lililopita, siku ya mwisho ulikuja.
Nimetumia mafuta na maji ya kawaida, sikuwa na hela ya kununua maji ya upako. Nimeshapima mara 2 sehemu tofauti, sina HIV wala zile dawa situmii.
Umeshapima mara mbili. Hakuna HIV? Pigia Yesu makofi.
Nilikuwa nasumbuliwa na kansa miaka 3.
Kansa miaka mitatu.
Kila nikienda hospitali naambiwa nina kansa. Hata nikija kwenye siku zangu natoa mabonge ya damu.
Nini kimetokea baada?
Kilichotokea, nimekuja hapa mwezi ule wa 11 nikachukua, ndio niliandika maombi mawili.
Uliandika. Uliandika ufanye nini?
Na nilimuomba Mungu aniponyeshe kansa. Hapa nikachukua mafuta na maji.
Ndio.
Nilivyotumia maji na mafuta, baada ya wiki 2 nikaja nikamwaga damu nyingi sana. Lakini kwa sasa nimepona, wala nimeenda kupima ni mzima kabisa.
Umeenda kupima? Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nawapenda.
Tuambie mama.
Mimi nilikuwa na VVU.
Ulikuwa na ukimwi?
Niliandika maombi yangu matatu.
Ukaandikaje?
Nikaandika nipone HIV.
Aha.
Nikaandika mama apone.
Aha.
Mama naye anaumwa, anasumbuliwa na miguu.
Nini kimetokea mama?
Nimepona.
Hakuna, umeenda kupima?
Nimeenda kupima.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, mimi niko hapa kwa ajili ya ushuhuda wa mwenzangu.
Ndio.
Nimetokea Mwanza, sehemu moja inaitwa Misungwi.
Misungwi.
Huyu dada baada ya kuwa ameugua sana, ameathirika, tatizo jingine likaibuka, akawa na kansa.
Kansa.
Akapewa kliniki ya kuwa anaenda Bugando.
Ndio.
Akachomwa mionzi mtume mpaka sehemu hizi zote akawa mweusi kweli.
Ndio.
Mpaka hizi nywele mnazoona hizi Ni mpya.
zilitoka.
Yaani kiasi kwamba nilikuwa namtolea machozi kila siku mimi kama jirani yangu. Sasa baada ya hapo kuna binti yake ameolewa hapa Dodoma na mwanajeshi. Akawa amemwambia mama, njoo Dodoma hapa kuna mponyaji.
Aha.
Kweli wakawa wamemtumia nauli, huyu mama akawa amekuja.
Mwezi gani?
Amekuja leo ni kama mwezi wa pili huko hapa Dodoma.
Wakamleta.
Wakamleta hapa, akawa anahudhuria, akachukua, akawa anachukua mafuta, maji, anaendelea kutumia. Na hali aliyokuja naye hapa Dodoma kwa binti yake, alikuwa anamficha hata ndani, anamwambia mama, wewe unatumia dawa, umekaa ndani.
alikuwa anamficha ndani.
Sababu hii sura ilikuwa imeshabadilika kabisa, nywele kama unavyoona mwili wangu hapa. Yaani kama unavyonyonyoa nani kuku, anabaki zile nyoya zile ndogo ndogo.
Ndio.
Ndio hivi huyu mama alikuwa. Sasa cha maajabu, mimi nimekuja hapa tarehe 16 kwa ajili ya mwanangu kwenye mahafali yake. Akawa ameniambia njoo ufikie kwa Ana. Sasa huyu dada ndo kama nipokea pale kwa binti yake.
Ndio.
Mtume baada ya kufika kwa huyu mama, sijui ni furaha ilinijaa kweli, nilitoa machozi mbele yake.
Kwa ukatoa machozi.
Kulingana alivyotoka Misungwi kuja kumkuta hapa Dodoma, ananiambia hajatumia dawa, na kweli dawa alikataa.
Hajatumia dawa.
Situmii dawa za kienyeji. Mimi nitakaa hivyo hivyo mpaka niende kwa mtume. Ni kweli amefika kwa ajili ya kutumia maji na anajipaka kichwani mwili mzima, usiku
mafuta, nywele zimeota.
Kwa kweli ni maajabu.